Kwa hiyo kama hutaamini maneno ya Yesu, sahau kuingia mbinguni. Kwa hiyo mbinguni wanaingia wale watu ambao wanamwamini Yesu. Kwa hiyo pale ambapo wewe unakubali kumwamini Yesu na kumfanya Yesu akawa mbele yako, kumfanya Yesu akawa ndio tegemeo lako, ndiyo sababu itakayosababisha wewe uingie mbinguni. Ni hivi, unajua makanisani mwetu humu ambapo tunasali, imefika wakati watu wanashindwa kuyaishi maneno ya Yesu. Kwa ile hali ya kushindwa kuyaishi maneno ya Yesu ndiyo ambayo inasababisha washindwe kufanikiwa kwenye maisha yao, na pia itasababisha washindwe hata kuingia mbinguni, kwa sababu Mungu anataka watu watakaoingia mbinguni ni wale ambao wanaamini maneno ya Yesu. Sikiliza, Yesu amesema hivi, samehe 7 mara 70. Kwa hiyo ukiona unashindwa kusamehe, sahau kuhusu mbingu. Kwa hiyo kitu kingine ambacho Yesu amesema, pendaneni ninyi kwa ninyi. Kwa hiyo kama nyinyi wenyewe hampendani, mbingu anza kusahau. Kwa hiyo ili uweze kufika mbinguni ama ili uweze kwenda mbali sana katika wokovu wako, ni lazima uyaamini maneno ya Yesu.